Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona ishu kubwa ambayo tunataka tukusogezeni kuhusiana na kitu ambacho kakiandika Juma Lokole kwenye ile video ambayo tuweza kukuletea asubuhi, ambayo inamuonesha Mama Dangote akimshuti mtoto wake Diamond video.
Yeah. Anamchukua video. Alikuwa kwa Diamond hapo, alikuwa Madale.
Hapo alikuwa Madale.
Madale kwa mama.
Kwa mama.
Kwa Diamond akaenda kumsalimia mamake na akamwambia kidogo mama nichukue chukue video.
So leo kulikuwa na press conference pale.
Yeah, walikuwa na jambo lao. Walikuwa wanaelezea mambo tofauti tofauti ya kifamilia na kibiashara zaidi. Kuna mtu bana nimeona anasema kwamba inasemekana kwamba Mama Dangote anaweza kapewa nafasi ya Babu Tale endapo kuna ni matu sehemu dakuda kwamba endapo Hazina uhakika ila
Hazina uhakika. Jamani, msije mkapitisha.
Ila kwamba Yeah.
tutakuja tuambie kama mtazipitisha. Hii ni siri. Ni siri ya kambi.
Tunavujishia kwamba anaweza akachukua nafasi ya kati ya Uncle Shamte au Mama Dangote akachukua nafasi ya Babu Tale, kwa sababu Babu Tale atakuwa bize baada ya kuwa kiongozi, akishabahatika kuchaguliwa akapita moja kwa moja akapisha kama mbunge, maanake hizi kazi za mziki anaweza akapumzika. Kwao atabaki kule kidogo anakuja, lakini inasemekana za chini chini Mama Dangote au Uncle Shamte anaingia pale katikati.
Lakini Mama Dangote aga yupo kila siku.
Yaani anavaa husika mkuu.
Husika
yani kama ilivyokuwa ni manager ni wangapi? Sio unajua manager ni wangapi? Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK.
Lakini ile kazi mwanangu Ile kazi inahitaji usomi Sio kupatikana kindugu.
ni ngumu. ndio hapo sasa mimi hata mimi sikuwa nikasema ni kweli huyo Ana ukweli ndani yake.
Manake mdaku ana ukweli.
Unasema kwamba Mama Dangote akabidhiwe majukumu ya kweli. Akasema haya bana, ngoja tuone, ngoja tulipe muda. Tulipe muda, tutalijua tu.
Tutajua.
Sababu
Instagram ni mji mwingine.
Ni mji ambao unajitegemea, una watu wengi sana, afu wote ni wasomi.
Sana.
Anakunaga mtu ambaye anajionaga Wote wanajionaga, wajikuta wamesoma wote.
Instagram wote? Wote wana hela.
Wote afu na pesa. Kumbe filter inawafanya waonekane wana pesa nini, wazuri, warembo, washikaji wanajifanya HB, kumbe ukikutana naye mtu mmoja wa kawaida sana.
Sasa Juma Lokole bwana ameweza kumposti Diamond pamoja na mama yake wanashutiana pale, alafu anasema kwamba mtoto kwa mama
hakui. Ndio hivyo. Mtoto kwa mama hakui. Diamond na mama yake Diamond atabaki kwa hivyo hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba hapo Pugi anatamani sana yeye ndo angekuwa anashika hiyo kamera.
Nani Hamisa?
Eti hapo Hamisa anatamani sana yeye ndo
angekuwa anampiga piga. Jamani, wanamsingizia mtoto wa watu. Unajua Hamisa, nimesoma sehemu tena anadai kuna mtu kaandika ujumbe mle kwamba
sio kwa wewe mdaku sana wewe.
Napita pita kujua master. Unajua sisi waandishi wa habari tunaweza tuambie Kidogo unakuwa unapita pita kila sehemu.
Lazima umeiva. Umeiva.
Hamisa anasema kwamba ana mpenzi wake mpya. Ana mpenzi wake ambaye anampenda sana. Na wala watu wanaofikiria mimi kurudiana na Diamond, hicho kitu hakiwezekani. Yaani mimi si kwamba nafikiria kurudiana na Diamond. Mimi na mpenzi wangu ambaye
na kila siku anasemaga anampenda sana.
Ninampenda sana mpenzi wangu na soon Mungu akijalia mtamjua. Ila nina mpenzi wangu sasa hivi. Kwa watu wanasema, kuna watu wanasema kwamba mimi nirudiane na Diamond, kitu hicho hakiwezekani.
Hata kwenye interview hiyo ni kitu ya ukweli hiyo.
Yeah.
Huo sio udaku, ni ukweli.
Kwa maana yake ni vitu ambacho kwa wanaokosa kwamba hapa Hamisa alikuwa tamani angekuwa anachukua yeye. Hamisa amesha move on, kumbe mtoto wa watu.
Lakini ila inawezekana ame move on yeye kama yeye baada ya kuona kwamba Diamond hawezi kurudiana naye tena, lakini moyoni mwake bado anampenda.
Bado anamuelewa.
Ndio maana kila kitu Diamond. Niliongea na Dai.
Kama bro. Vipi, mbona sikuelewi? Kwa hiyo mtoto ni aende shule nini, akasema sasa bro unazingua sana. Kama mambo ni mazito sana. Lakini Hamisa mimi naamini amesha move on. Tuseme kwamba huyu mdada ndo ameshindwa kupiga hatua. Wakina Tanasha wamepiga hatua wenyewe, wameachana na Diamond, wakina Zari washapiga, alafu yeye ndo anaonekana bado. Naye ashapiga hatua, ndio maana mpenzi mpya.
Huyu hapa anasema kwamba we pambana na sura yako mbaya na roho yako mbaya, umetugeukia mgongo. Kwenye DP yake huyu ambaye ameandika kwamba Hamisa hapo ndo anatamani angekuwa ameshika hii kamera. Anasema kwamba una roho mbaya. Huyu ni shabiki wa Hamisa Mobetto, anaitwa Hamisa Mobetto 360.
360.
Yeah, 360. Anasema kwamba we pambana na sura yako mbaya na roho yako mbaya, umetugeukia mgongo ili uonekane una wowowo, kumbe ni shida.
Kuna kitu chochote.
Sasa kwamba napenda jinsi ambavyo Diamond Anampenda mama yake, hamchukii kabisa. Kapata pesa kidogo tu ameanza kugawana na mama yake.
Kwamba anapenda maisha ya Diamond.
Yeah.
Kapata pesa kidogo, anaanza kugawana.
Ameanza kugawana na mama
Sasa unapata pesa kidogo na unasahau na ndugu zako. Wapo wengi hao. Mtu anapata pesa, yani hataki kulala nyumbani, yani mimi siwezi nikalala nyumbani, nikalala hotelini, yani nyumbani kunguni. Pale ndo kwenu, tengeneza mazingira ya kwenu, zile kunguni zisiwepo. Hapa nyumbani kuna kunguni hatari, yani nikalale hotelini.
Huyu anasema kwamba namchukia sana mama Diamond kwa sababu kapata pesa kidogo tu ameanza kuona wenzake chawa. Hey. Juma siku moja alishagaitwa niko na chawa wangu.
Nipo na chawa wangu. Nipo na chawa wangu. Juma Lokole afu naye
Alafu Juma Lokole, watu wakasema
anaangalia. Nguvu ya pesa ndio utafanyeje? Vimba ufukuzwe kazi, vimba urudi mtaani.
Sema mimi sio chawa.
Mama unazingua. Vimba ufukuzwe. Vimba urudi mtaani. Maisha hivyo magumu ndio utanyoka. Matangazo hamna. Juma Lokole anajinyonga. Mzee aliyekuwa msemaji wa WCB hatupo naye tena kwa sababu aliitwa chawa na yakavimba. Baada ya kukubali yakavimba akamvimbia boss. Sasa hatupo naye.
Mama Dangote Sasa kwamba haswa mtoto kwa mama hajawahi kukua hata siku moja. Mimi na jeuli zangu, lakini nikifika home ni mwendo wa kudeka tu.
Anajeuli naye.
Anajeuli lakini akifika home
anadeka kwa mama.
Kwa sababu kwamba ndo anavyotaka huyu mama akae tu na mtoto wake, basi ndo furaha yake. Hataki mtoto wake aoe kabisa.
Kwa sababu hawatajua, hawajui kumtunza, hawampatii furaha ile ambayo anaitaka mamake. Mimi nataka mwanangu anapata furaha hivi na hivi na hivi. Sasa kwa sababu mnashindwa kumpa furaha, acha nikae naye mwanangu na nimpige picha mimi mwenyewe.
Au anasema kwamba nikitazama Diamond na mama yake navuta hisia, Hazard wangu akikuwa mkubwa.
Mtoto wake.
Anaitwa Hazard. Jamani.
Mtoto majina mengine Majanga.
Unamuita Hazard. Unamuita mtoto wako Jamani.
Janga. Unajua Hazard ni mchezaji wa mpira, yupo Real Madrid.
Anaitwa Janga.
Anaitwa Hazard.
Huyu hapa anasema kwamba mashallah, familia yenye upendo.
Kwa pembeni yupo Uncle Shamte lakini haonekani. Kwa Uncle Shamte naye ni mmoja wa familia ambaye yupo karibu na ile, yani yupo karibu, anajua kile kinachoendelea pale.
Uncle Shamte anasema Mama Dangote unafurahi mwenyewe kushoot, au sio?
Anafurahi nini, mtu anarekodi mama. Maisha ndio yalivyo bana, tufanye tutafute pesa. Kama maisha uko wewe kuyafanya wewe kipindi bado ukufanyiwa hujafanya, pata watoto wako, mfanye hayo maisha na nyinyi muwe na burudani.
Kula raha.
Kula raha na watoto wako. Lakini sasa hivi Unalia lia, rizika na kidogo ulicho nacho.
Kila siku shida tu. Unasema kwamba hakuna kitu hapo. Kuna kwamba live bado tu jamani. Kuna kwamba ukoo umejaa. Haya, mnifollow mimi upo huko. Kuna kwamba napenda sana Mama Dangote na mtoto wake wakipendana jamani, maisha ndio haya haya. Kwani dunia ni yetu basi?
Tunapita kabisa.
Umingia sasa kwamba leo muongea neno la ukweli. Mashallah, kumbe ni hekima pia unayo Juma Lokole. Kuna sasa kwamba jipatie bidhaa asili na nzuri. Kuna sasa kwamba Mama Dangote pesa kidogo tu unawakela watu.
Sio vizuri.
Alafu hata Kelly nisha kuona pesa kidogo tu umeanza kuwadanganya watu kwamba mambo ya nyota kwamba wewe umeshakuwa mganga wa kienyeji. Mambo ya nyota ni mganga wa kienyeji.
Hapana, mimi sio mganga jamani, msimu kana nini vibaya. Mimi sio mganga ila natoa elimu kidogo. Uwe sehemu sahihi. Ni kwa nini mtu unaoa mwanamke mambo yanavurugika au unapata pesa? Wanatugeza na kuletea hilo somo baadaye.
Weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.